Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Hapa kwa GIGYMONEY, baada ya GIGYMONEY bwana kuwa ameposti hapa ni Wambea hawa wameposti video ya GIGYMONEY alipokuwa live huko kwenye Snapchat yake, na amezungumza mambo mengi sana, ambapo katika yale mambo watu wanasema kwamba GIGYMONEY amemrushia dongo Hamisa Mobetto, lakini pia kuna wengine ambao wanasema amemrushia dongo mwanadada Official Nai. Kwa sasa nitakuwekea hapa, tutamsikiliza GIGYMONEY alafu chap chap tutaruka kwenye comment section tuweze kuona watu wanasema nini kwenye comment.
Tulazimisha kuona kwamba yeye ni high class, usituchoshe. Kwani una post snap za zamani? Post ulipo sasa hivi. Hapo ulipokaa hapo unavyozipost zile za one year ago, sijui ulikuwa Lagos, sijui ulikuwa Miami, ulikuwa Paris, sijui ulikuwa Parachichi. Post za leo leo, unafikiri inatuchanganya? Mchawi ni leo, mchawi ni right now. Unafikiri kuigiza kuwa na hela mchezo? Kuigiza kuwa na hela ndio unapopoteza hela. Wewe unafikiri unataka kutuigizia una hela? Tutakusubscribe. Post ulipo sasa hivi. Utapost mtu ambaye one year ago, oh my God, I miss this place. Nenda, nenda, unafikiri nenda. Kwani wamefunga au? Ndege hakuna, visa, tickets, nenda. It's a long time. Long way bwana wewe, wakati wako watu waache. Yani kenda utakuta mtu mmoja I miss my clubbing days. Clubbing days kwani Element kumefungwa kidimbwi hamna. Tips vipi hapo? Ziko tatu sijui nne. Ukitoa kidimbwi, ukitoa koko, ukitoa Masaki, kote wewe ufiki. I miss my old nini? Old behavior gani wewe una hela mbwa? Unataka kutudanganya. Na uko kwenye unakopost kote ulitolewa. Unatuumiza roho, unatuchosha, unatuumiza, unatuumiza, unatuchanganya. Wasichana mjini mtatuua. Wengine ndio mna snap zenu hizo, yani mkikaa kidogo 2 years ago ulikuwa umeshika dola zishike. Kwani hamna bureau change pale ukachange vile senti vyako vile dola. Ushike tena. We mchezo, hebu niondoke. Kuna watu yani mnajua kupanga snap. Kuna snap ya mtu ukimview unaweza kusema huyu dada nyumba yake ina garden, anamwagilizia na bomba, na ukitoka nje ana magari 6, anachagua leo na Lamborghini na Range. Kumbe we ana bajaji wake mmoja huyo hajawahi kuchelewa na akichelewa mitusi. Lakini sasa mnavyotuletea huku Snapchat, mimi mnanichanganya. Unakuta msichana anang'aa, filter yake unaweza ukaisave uitumie for future. Ila sasa snap zenu za 20 years ago sijui hatuzitaki, tunaomba current situations only. Kama mimi ninapotoka hapa kwenye mikongojo, niko kwenye miti, ndo ninaenda huko kutafuta matongotongo na vilio na majonzi, na si mtu post, sio mnatuambia sijui years later, sijui 2 months ago. We 2 months leo. Wafikiri ukifa 2 months tutakukumbuka wewe. Hebu tupostie vya leo leo tupate vya kupost sisi. Usituchoshe. Post au post wa ugali, post hizo dagaa, post hizo bamia. Wafikiri shida ni yetu. Post hayo magorogogo unayofanya. Post hizo. Mkipost kweli mtatusaidia sana, kwa sababu watu kama sisi tunachanganyikiwagwa. Unaona mtu wako anamuuliza hapo wapi? Ambia baby this was Dubai. This was nini? Sessions is on time. Uko wapi? Mbona havionekani kama na wanajua kuvifanya vionekane vya leo leo siku hizi? Naona weird au wote tuko tunaona weird, tunaona maajabu. Jamani, ni maajabu. Unakuta msichana yani kakaa kabisa yuko serious, anatulazimisha kuona kwamba yeye ni high.
Haya bwana, hicho ndicho kitu ambacho GIGYMONEY kaweza kukizungumza. Nataka nikupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu wanasema nini baada ya GIGYMONEY bwana kuwa ameingia live na kuzungumza hayo mambo. Huyu hapa akaja akasema, jamani, hili ni dongo kwa Hamisa Mobetto, hili ni dongo kwa Hamisa Mobetto. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mimi napenda anavyoambiaga ukweli mademu wenzake, kwa sababu kwamba huyu naye shida plus wivu namsumbua sana, kwani uongo Hamisa Mobetto hana hela. Anasema lile duka ni la GIGYMONEY, ile range ni ya GIGYMONEY. Anasema kwamba hiyo kodi ya huo mjumba anaolipa yeye, watu inabidi ifike mahali jamani, kabla hamjaanza kusema wenzao, look at yourself before uende kwa mtu mwingine. Anasema huyo anatafuta tu kiki, hana lolote.
Huyu akaja akasema achana naye baby, tuendelee kufikiria kuhusu Bandali. Huyu akaja akasema kwamba akijibiwa aingie live kulia kuwa yeye ni yatima na mzazi wake yupo. Huyu akaja akasema kwa kweli tunawaza kwamba si tunawaza kupoteza Bandali, huyo anakuja na mawivu yake hapa, kwende huko. Huyu akaja akasema wi, alafu aje kutupigia nduru Insta live. Huyu akaja akasema Hamisa ana hela, kwamba ana hela, vyote hivyo ni biashara za watu dadangu. Hamisa Mobetto ana maisha ya kawaida sana. Mfano ile range ni ya Harmonize na Kajala, kwamba mfano ile range ya Harmonize na Kajala Masanja ipo, watu wana maisha feki sana. Hawa wadada. Okay. So hapa anasema kwamba mfano range ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja ipo wapi? Okay. Huyu akaja akasema kwamba na wewe naye kama vitu hujui bora unyamaze tu. Hamisa ile Mobeto stylish ni yake mwenyewe. Anasema na lile lilikuwa la watoto ndo lilikuwa la Fred Vunjabei. Tena Fred alikuwa anataka aingize hela pale kwenye duka lake la madira na vitambaa ili washe, Hamisa akagoma. Ndo bwana mkubwa akafungua la watoto akamkabidhi Hamisa Mobetto. Upo dada? Anasema kwamba au ni kuongezea na vingine nini? Kwa sababu kwamba ukisema ukweli utaambiwa una wivu. Kwa kweli ana maisha ya kawaida sana. Gorofa aliyokuwa mapanga Diamond Platnumz ndo alikuwa anamlipia kodi kwa ajili ya mtoto. Ila baada ya sekeseke la mtoto Diamond Platnumz akagoma kulipa kodi. Sasa hivi Hamisa Mobetto anaishi nyumba ya kawaida sana. Kodi analipiwa na Majizo kwa ajili ya mtoto. Do, yakaja akasema kwamba nyie ndo mko mfukoni mwake. Alafu najua Hamisa Mobetto ana ubalozi kwenye makampuni mangapi? Huo ubalozi wa Tigo, hela yake wewe huijui my dear. So chill. Anasema bado hizo balozi za kampuni zingine alizonazo, bado biashara zake, bado ana mpenzi. Pia anampa pesa. Alo, hebu achana na maisha ya watu. Kama huna maisha unayoishi wewe, kwamba huna maisha anayoishi yeye, bora tu tulie tena kistaarabu kabisa. Kai anasema kwamba pendeni maendeleo ya wenzenu na nyinyi mtabarikiwa zaidi na zaidi.